Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole baada ya video ambayo inaonyesha Zari Boss Lady kafikia kwa Diamond kule Mbezi Beach.
Okay.
Baada ya kunasa hiyo video Juma Lokole akaja akaiposti na kuandika kwamba jamani, mezani panado ndiyo kwanza wali wakokwa maua. Ndo kwanza wali wakokwa maua.
Wakokwa maua.
Insta imechachuka kama mkojo wa mjumbe.
Juma Lokole na mambo. Mkojo wa mjumbe ukoje? Ukoje? Juma Lokole na mambo sawa.
Mjumbe, wajumbe hawa ambao waliwatenda vibaya watu
Au mjumbe wa nyumba kumi, yani manake balozi wa mtaa. Juma Lokole na mambo. Ni mkojo wa mjumbe.
Sasa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo hapa Zari yuko kwa Mama Dangote, wanatandika kitanda kwa Simba.
Kwamba yuko wapi? Yuko Mama Dangote?
Wanatandika kitanda.
Kitanda kwa Mama Simba.
Yuko kwa Simba. Wewe ni mjengo.
Kwa Simba. Yupo kwa Simba pale, so unajua nyumba hiyo iko kwa Mondi.
Sasa kwamba ka Juma sijui ulizaliwa njiti, yani leo shemeji yako nitampa vitu vitamu kwa fulani ilionayo. Jamani. Kwa wanawake wanaamua, anashangaa leo mwanaume mapigo yamebadilika.
Yani mtu kwa Zari ameact kama catalyst, maana yake ana speed the rate of chemical reaction kwa watu wengine wapate burudani. Kwa maana yake mtu amemactivate, amejikuta anapata furaha, mume wake anashangaa, mara leo mke wangu amebadilika. Acha tu, acha tu. Yaani Juma Lokole. Juma Lokole kwa nini? Shangaa utapiga mabanzi. Kanifurahisha tu, kamposti Zari, Zari kaja kwa Mondi. Kwa wanaamua kumbadilishia mapigo mume wake, mapigo shante.
Kwa sasa kwamba ka jamani, Ivan yule alomfanya Zari the Boss Lady leo hii yuko na bwana wake Simba. Anasema kwamba mtoto wako eti mtoto wa Simba ni only Tiffah, lakini Nila ni hapana. Hivyo watu kwa nini jamani wana
Ni sielewagi ya Tanzania. Unajua, hao ndo mtu kama baba mtu hajawahi kubishi, mama mtu hajawahi kusema si mtoto ni wa nani, Alafu wewe tu ambaye sio ndugu, sio nani, yani sio mtu wa karibu, ni mtu wa mtandaoni, unaamini tu kwamba yule mtoto sio kwake, yule mtoto sio ni nini.
Alafu wewe. Huyo anasema kwamba lakini hawa watoto wanajua kuwa hiyo nyumba sio babao bali amepanga.
Watu wana mambo jamani.
Hebu ngoja nione hapa watu walivyomwambia. Kuna yule anasema kwamba ya isije siku ya kugawana urithi wakalilia nyumba yao, waambiwe tu hapo kwamba baba yenu kapanga, sio nyumba yake. Anasema kwamba nyumba yake ni ile ya Madale, basi wasije kurudi Sauzi wakawaambia marafiki zao umeona nyumba ya baba. Watu ni wajinga.
Yaani watu wana mambo.
Sasa kwamba Sauzi ana nyumba, da anazo nyingi tu, na mwezi ujao anazindua Wasafi Tower. Sasa wewe tuoneshe baba yako anamiliki nini, ama upumbavu tu. Kwa sasa kwamba hizo nyumba da nyingi ziko wapi? Na hiyo tower alikuonesha umiliki wake. Sasa kati ya wewe na Zari nani mke mkubwa? Ni majibizano.
Hatari sana. Insta pamoto.
Insta ni pamoto mno. Kwa sasa kwamba yani umefungua akaunti fekero ili mradi tu wivu. Kwa sasa kwamba zipo wapi hizo nyumba zingine? Nyie, hiyo hoteli ipo wapi aliyoionyesha? Uliona hata miliki ya hoteli hiyo? Huyu kibaraka wenye pesa ndio wanamtumia kufanya biashara zao, sio yeye.
Yeye mawazo yake akafikiria kwamba wenye pesa wanakuwa wanamtumia kwa sababu jamaa ana jina, wafanye naye biashara.
Kwa sasa kwamba pole sana kwa hiyo, ila nilikuwa kwamba anasema kwamba pole sana kwa hilo, ila nilikuwa tu nasema hao watoto wajue kuwa baba yao kapanga,
Ana nyumba,
yeye kibanda chake kipo Madale. Kwa sasa kwamba naye uwezo wake ndio umeishia hapo kupanga. Muhimu ni kwamba ni kujali furaha na familia yake, mali zinatafutwa.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo mpaka kuoneshe hati kwamba hatimiliki ndo uamini kwamba nyumba na hoteli ni zake. Hasa kwamba mbona hela anaonesha tumjua ana pesa, huyo ni kibaraka wa watu wenye pesa. Kwa nini hizo hatimiliki za nyumba asituoneshe? Wanatumia jina lake kufanya biashara zao, alafu wao wanakaa nyuma yake. Kwa sababu kwamba alikwambia jumba lake la kifahari lipo 80% liishe. Unajua linajengwa wapi? Huu ni mwaka wa pili sasa. Kwa jinsi ambavyo anapenda show off, unadhani angekuwa hajawahi kutuonesha? Anasema kwamba alishawajua kuwa nyie hamnaga akili, anawadanganya danganya.
Anawatetemesha.
Sasa kwamba da, kwa hiyo wakitumia jina lake wanatumia bure, sio? Ubalozi wa makampuni anafanya nao kazi bure, sio? Show za muziki anafanya bure, sio? Stream pamoja na views za digital platform zote wanamlipa, wanakulipa wewe, sio yeye, au sio? Yaani nakwambia huko ni mambo.
Ni majibizano. Kila mtu anamtetea wa kwake.
Ni mambo.
Tayari mno.
Kila mmoja anajaribu kuwa na lake.
Kila mtu anaongea la kwake.
Au hapa mwingine anasema kwamba leo Insta imechangamka hivi. Kwa sasa kwamba Mondi akioga na watoto wake pamoja na Ivan, na wa Ivan. Eti Mondi akioga na mtoto wake pamoja na wa Ivan.
Na mtoto wake pamoja na mtoto wake. Watu na mambo jamani.
Jamani. Ndio ndo anaweza kafungwa.
Hao ndo tupo thibitisho kwamba huyu mtoto sio wa ZARI. Wewe sio wa DIAMOND.
Sio kwamba
Toa uthibitisho.
Huyu anasema kwamba Hamisa nasikia yupo chumbani kwake analia huko.
Jamani. Mbona mnamsingizia Hamisa tu jamani? Hamisa nitakuwa afanye tukio hata mwezi wa olewe kabisa, tangaze ndoa ili yeye aonyeshe kama mimi nimeshaga move on na huyo mtu mnaomfikiria mimi kwa naye siko naye kabisa.
Sasa kwamba Juma wewe mbingu utaisikia tu kwenye msahafu pamoja na Biblia.
Hatari sana.
Au anasema kwamba leo nitakesha humu Instagram, sikubali kulala nipitwe. Kwa sasa kwamba oya raha jamani. Kwa sasa kwamba always waiting for your updates Juma. Kwa sasa kwamba yani Juma ungekuwa unaposti mtoto wako kama hivi ingependeza sana.
Unajua Juma Lokole bana, nimsikia bana anaelezea kwamba yeye ana mtoto kweli. Na mtoto wake alikuwa mpenzi wake alisema kwamba baba kishakata moto. Ashakufaga. Walikorofishana na mpenzi wake. Alafu walikuwa wanasaidiana na Mwijaku. Mwijaku anajaribu kumuelezea. Juma Lokole ana mtoto kabisa. Ila mama yake mpaka ilifikia tu walikorofishana ikafikia tu akana anasema kwamba ashakufa. Juma Lokole hayupo. Babako ashakufa manake kumbe ana mtoto bana mshikaji. Ana mtoto wake.
Ana mtoto yeye.
Ana mtoto lakini mamake washakorofishana na akasema kwamba Juma Lokole ashakufa. Kwa hiyo mtoto na hana baba. Ni hatari sana. Ndio maana nakwambia kama ungekuwa una post kama una post hivi kama ungekuwa una post mtoto wako hivi, ingekuwa ni burudani sana.
Kwa sasa kwamba jamani hadi raha. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Nila ni hata angaliwi lakini baba wa kambo kawaida. Eti Nila ni hata angaliwi.
Nila ni hata angaliwi, yuko busy na binti yake.
Yuko busy eti na tifeti ila baba wa kambo kawaida.
Ila watu kawaida, wao ni kawaida yao. Jamani, mbona watu wanafanya hivyo jamani, jamani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.